Hello, habari. Naitwa Elisante Shibanda, ni Managing Director wa kampuni ya Rains Technology Company Limited, lakini pia ni IT consultant. Huwa napenda zaidi kuzungumza, ni blog, huwa nazungumza zaidi kuhusu mambo ya IT, kuwasaidia vijana ambao wanataka kuingia katika ICT, ya kwamba wao wanawezaje kufanya na nini cha kufanya, kusoma wapi. Kwa hiyo leo tunakwenda kuzungumzia vyuo bora vya IT. Kwa hiyo tunapozungumzia vyuo bora vya ICT, ni kweli vyuo vipo vingi na unaweza ukaingia tu na vyuo almost vyote vina course ya ICT, lakini kipi ni muhimu na kipi kinafaa? Kwa hiyo kitu cha muhimu leo tutakwenda kujifunza vitu vichache tu kwa muda mfupi, katika almost dakika kadhaa. Naomba unisikilize. Kitu cha kwanza, unavyoanza kuchagua chuo gani bora cha IT, kuna vyuo vimejikita, most vyuo vingi vimejikita katika maeneo tofauti tofauti. Mfano, nikianza kuzungumzia chuo kama University of Dar es Salaam kimejikita katika political science, sheria. Huko utawapata wasomi wengi, unaona kina Zitto, akina Kikwete, nani, kimetoa watu wazuri sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo siwezi kwenda kama nataka kusoma political science, nataka kuwa na career nzuri katika upande wa nini wa katika upande wa siasa, nitaenda kusoma University of Dar es Salaam. Ni kweli kina college nzuri za ICT, lakini naweka hela zangu katika mambo ya katika upande wa siasa zaidi na political science. Kina college nzuri, kusema ukweli, nimefanya internship hapo, nimefundisha katika upande wa ICT, lakini nitaweka pesa yangu kubwa zaidi katika upande wa political science. Kule wako vizuri sana na sheria. Mfano chuo kama Mzumbe. Mzumbe tunazungumzia ni chuo kizuri, lakini kimejikita zaidi katika upande wa uhasibu, banking and finance. Kule nikitaka kusoma haya mambo nitaenda Mzumbe. Kilimo nitaenda SUA. Sawa. Na vitu na sehemu nyingine nyingi. Lakini katika vyuo ambavyo tunavyokuja katika vyuo vya ICT, kwa nini unakuta nimeviweka vyuo vikongwe kama nanili, nimehitaji chuo mfano kikongwe kama University of Dar es Salaam, nimesema ya kwamba chenyewe haki nimekitoa. Ni kwa sababu nimekuambia kimebase katika sehemu fulani. Kwa katika upande wa ICT tunachoangalia kwanza ni hicho chuo kinatambulika katika sehemu gani. Mfano katika ICT tunafahamu kuna college ndogo inaitwa DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Kwa muda mrefu hii college imekuwa ikitoa wasomi sana katika upande wa technology, engineering technology, engineering technology. Kwa mimi mtu akiniambia unataka kusoma ICT, kitu cha kwanza kinachofika akilini mwangu ni kuingia kusoma wapi? DIT. Na hata kuingia pale kama una vigezo vidogo kiasi fulani unaweza ukashindwa kuingia. Na wanataka mtu aliyesoma science uingie pale. Kwa chuo cha kwanza ambacho I can bet on it ni DIT. Kwa nini? Kina ubunifu. Na hata mfano nilienda katika maonyesho ya Sabasaba siku moja, nikaingia DIT, nikakuta hata vitu walivyoviweka vina maana. Wana suit ile ya katika upande wa animations, kwa wanaweza wakachukua zile movement za mtu wakaweza kutengeneza animation out of it. Kwa hiyo hapo ndio unaona ya kwamba ubunifu wa IT kweli unafanya kazi. Kwa hiyo tunavyozungumzia DIT na maisha is the best one. Second, kuna St. Joseph. St. Joseph wao ni chuo cha private na wamejikita sana katika upande wa teknolojia. Mimi nimemaliza St. Joseph na nina marafiki zangu wana makampuni ya ICT na wengine wako katika upande wa IT. Kwa hiyo wanasoma pale na tumefundishwa kwa kweli, ukitoka pale katika chuo ambacho unafundishwa kukodi kwa lazima na kusahihishiwa ni St. Joseph. Kwa hiyo unaweza nikakiweka namba 2. Chuo kingine ambacho ni kizuri tunazungumzia University of Dodoma. Sawa, hichi chuo unaweza kuzungumzia ni kizuri kwa nini? Kwa sababu moja, kwanza ni kipya. Pili, kimejiinvest, kina infrastructure ya kutosha katika mambo ya IT. Nina marafiki zangu wamemaliza hapo software engineering, wako vizuri na wanafanya kazi serikalini. Kwa hiyo ni chuo ambacho naweza nikabet on it ya kwamba ukipata nafasi University of Dodoma kama option ya tatu, lakini unaweza kwenda kusoma IT na ukawa vizuri sana. Kwa hiyo nina katika hiyo naweza nikaweka University of Dodoma. Katika nafasi ya 4 ninaweza nikaweka sasa University of Dar es Salaam. Nimefundisha hapo, wana college zao nzuri na wana infrastructure za kutosha pia katika upande wa ICT. Tunaweza tukakiweka pale chuo ukasoma vizuri. Sawa. University of Dar es Salaam.
Na nafasi ya tano tunaweza tukaweka labda chuo cha Arusha, IAA. Ni Institute for Accountants Arusha, lakini pia ina department yake nzuri ya ICT pia wako pale. Kwa hiyo ninapozungumzia upande wa ICT tunazungumza hivyo, lakini kabla sijamaliza, ICT bwana, unachofundishwa pale mara nyingi knowledge yake ni ya zamani. Asilimia 25 tu ya hiyo knowledge. Sawa, asilimia 25 tu ndio utapewa. Na hiyo 25 yenyewe mara nyingi inakuwa ni ya zamani kwa sababu vyuo haviwezi vika keep up na kila siku knowledge inayoongezeka duniani. Kwa hiyo ni lazima wakufundishe at least kompyuta zimetokea wapi ili ujue unapokuwa unatengeneza application na nini uweze kuelewa mambo yanakuaje, kwa nini hii processor inafanya kazi hivi na vile na vile. Kwa hiyo ukiona unafundishwa vitu vya zamani afu ukitoka nje unashangaa ni vya zamani, usianze kulalamika. Kwa hiyo asilimia 75 ni wewe kujifunza. Kingine, unapokuwa chuoni, nimekutajia vyuo hapa bora, lakini ukitoka na elimu yao tu, rafiki yangu, utatoka tu kilaza. Nimesema asilimia 25 tu ndio unapewa chuoni. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe ya kwamba unachukua hiyo asilimia nyingine zaidi ya asilimia ngapi hii? 75 uitafute mwenyewe. Unaitafuta wapi? Mtandaoni. Sawa, unaingia kutafuta mtandaoni katika hizi torrents unapata kozi zote za ICT. Sasa hivi tupo katika software development. Usipojifunza software development, rafiki yangu, ukitoka huku nje hali ni mbaya. Ukipata kazi labda utakuwa ICT officer, lakini kazi nyingi siku hizi zinapatikana mtandaoni, unaweza ukajifunza. Ukisoma lugha nzuri za software development, Android development, unakuwa uko vizuri na unakuwa unaweza ukafanya mambo mengi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naomba ujifunze unapokuwa upo chuoni. Kwa hiyo unaweza ukasoma chuo cha kawaida kabisa, lakini ukawa the best kuliko yule mtu ambaye amesoma DIT. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Na kingine lazima uchague unataka kukaa. IT ni pana. Ukisema unataka kuingia kila sehemu utashindwa. Ni lazima uchague. Mimi nilichagua katika upande wa software development na web, na huko ndo nimejikita na ninafanya training katika hayo maeneo. Hadi leo hii nina kampuni ya ICT na inafanya katika maeneo hayo. Tunafanya training online na nini kwa workers, lakini ndio maeneo ambayo nimejikita. Kwa hiyo wewe kama unataka kusoma, mwingine anadeal zaidi katika graphics. Kuna watu wazuri kwenye graphics. Kwa hiyo lazima ubobee sehemu. Wewe ukitoka huko ujue kabisa mimi ni professional katika eneo fulani. Yeah. Kwa hiyo hizo nitaweka link hapo chini ya blog ambayo unaweza ukasoma kwa utaratibu, lakini nimeona tu niwasaidie kwa sababu na videos kama hizi ni muhimu kwa watu. Ni vijana wanamaliza wanabaki kuniuliza kwenye blog, niende wapi, nifanye nini, vigezo, kila kitu nimeweka kwenye blog. Ingia kule utaiona hizo links, utaona nimeelezea kila kitu. Lakini naomba sana, na kama una shida yoyote nitafute, nimeweka email yangu iko hapo. Nitumie email, nitakujibu shida yako. Kwa hiyo niomba leo tuzungumzie hapo. Uwe na siku njema, na kama una shida yoyote basi utanitafuta. Naitwa Elisante Shibanda, IT professional. Asante.